Fia bure amefidia hata na muda ule uloliwa na madumadu na nzige. Wako wapi tena watesi wangu? Wako wapi wale walonidharau? Mko wapi tena watesi wangu? Njoni muoje wema wa Yesu wangu. Wengi walidhani napoteza muda, wengi walidhani nimechanganyikiwa, wengi walidhani napoteza muda, wengi walidhani nimechanganyikiwa. Jamani, inalipa kuwa na Yesu, mwenzenu imelipa kuwa na Yesu, kweli inalipa kuwa na Yesu, oneni imelipa kuwa na Yesu, jamani inalipa kuwa na Yesu, oneni imelipa kuwa na Yesu, kweli inalipa kuwa na Yesu, mwenzenu imelipa kuwa na Yesu. Yeah. Hapa mara mia kule haikuwa.
Anaitwa Joel Lwaga, inaitwa Inalipa.
Ya, inalipa.
Mara mia huku, mara mia kule.
Yes. Kabisa kabisa.
Yes, unapompata yeye Bwana unapata vyote.
Ah, we
Kwa hiyo tunaendelea kukusisitiza kwamba inalipa.
inalipa kuwa na Yesu.
Yes, ikiwa ni 2:26 kwa saa za Afrika Mashariki, tumeingia pale kwenye Tusemezane.
Tusemezane.
Tunasemezana.
Muda wa kusemezana zake. Ndo tumeanza kusemezana sasa.
Kabisa. Na studio tayari tuko na wageni hapa ambao nao watatueleza la kwao.
Yes.
Alafu tuliweke mezani.
Mhm.
Na wewe msikilizaji ujumuike nasi mezani.
Ndio. Aya, tuanze kulichakata hapa.
Tusemezane. Muhimu sana, muhimu sana. Kwa hiyo unashiriki na sisi kupitia 0672 510 110.
Mm.
Msikilizaji, nambari zetu hapa studioni ni 0672 510 110. Kwa sababu wageni wetu tayari wamefika, tuwakaribishe waweze kujitambulisha na moja kwa moja tuende kwenye lile lililowaleta.
Mhm.
Aha, tuanzie pale kwa brother. Au ladies first.
Yes, tuanze na lady.
Tuanze na mdada.
Tuanze na mdada kwanza.
Habari za asubuhi.
Salama, naitwa Nancy Charles, ni afisa afya mazingira.
Unaitwa Nancy? Afisa afya mazingira.
Mm.
Nancy, sogelea hiyo mic yako hapo tukupate vizuri. Ni afisa afya.
Mazingira.
Karibu sana Nancy.
Okay.
Aya, twende kwa brother. Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Tuanze na majina yako.
Mi naitwa Nuru Chimosa, ni afisa afya mazingira katika halmashauri ya jiji la Arusha.
Halo. Hawa watu Devi ni kama tulikuwa
Ya, hawa watu ni watu sahihi sana.
tunatafutana nao hivi.
Ni watu sahihi sana.
Na msikilizaji, kama kumbukumbu zako ziko vizuri, ni wiki hii hii tuliongelea kule masokoni.
Yes. Ni wiki hii. Yes, masokoni.
Tukasema hali mbaya, mambo ilikuwa Jumatatu, swala zima la usafi.
Jumatatu kwanza, ilikuwa Jumatatu. Yes. Mm.
Tukasema jamani, sasa inakuaje? Kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki nje, hawaingii ndani kwa sababu ya zile kero.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa umesikia hapa tuko na maafisa
Wa usafi.
Afya mazingira.
Afya.
afya mazingira.
Aya, afya mazingira. Sawa.
Yani afya na mazingira specific.
Na mazingira. Kabisa kabisa.
Basi tuanzie pale kwa brother.
Yes.
Utuambie hasa nyie exactly maeneo ambayo mnadili nayo, lakini kile ambacho mnataka wananchi asubuhi ya leo tujifunze, alafu tuende huko kwenye maeneo tuone namna ya kuendelea kuhakikisha yale mazingira yanakuwa safi.
Maeneo ambayo tunadili nayo hasa hasa ni maeneo yote. Yaani tukizungumzia afya mazingira, tunazungumzia prevention ya maeneo yote kwa ajili ya kuboresha afya ya jamii.
Ndio.
Na tunajua kwamba mazingira yakiwa safi, basi na afya ya mtu inakuwa salama.
Isogele mic, isogele mic.
Kwa hiyo tunapozungumzia mazingira ambayo tunadili nayo, ni mazingira yote kuanzia huko masokoni, kwenye jamii, maeneo ya jumuiya, basi stendi hizo zote au daladala, Tunazungumzia maeneo ya kwenye barabara, usafi wa kwenye mitaro ya barabara.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tunazungumzia usafi wa mazingira katika kaya husika, namna ambavyo wanakuwa wanadumisha swala la usafi katika mashule, hospitali na hivyo vitu vyote.
Sawa. Sawa sawa. Mambo mazuri. Hayo maeneo yote mnahakikisha tuwe wasafi.
Yes.
Sawa. Nancy, hapo unalo la kuongeza?
Ameshamaliza.
Ameshamaliza kwenye hilo eneo. Okay. Sawa. Sasa inapotokea jamii inakuwa inakwenda, yani haitunzi sasa haya mazingira, hali inakuwa mbaya, hasa kwenye maeneo ya misongamano ya watu. Na of course huwezi kulinganisha stendi na sokoni.
Yes. Huwezi.
Yes.
Hizo ni sehemu mbili tofauti.
Yes.
Hata kama stendi utakuta uchafu, utakuta ganda la ndizi, utakuta karatasi labda kimfuko fulani hivi, mtu kanunua kitu chake, baiti baiti zile kala kadondosha hicho. Lakini kule sokoni unakutana na ule uchafu ambao wenyewe wanaita malikuoza. Ehe, ule hali yake inakuwa mbaya zaidi. Nyie sasa maafisa, utunzaji wa usafi kwenye maeneo hayo umekaaje?
Niseme kwamba uchafu au huo uchafu unaozalishwa kila eneo unatofautiana. Lakini kama halmashauri ya jiji tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya jumuiya, kwa mfano kama ya stendi na masokoni, kunakuwa na utaratibu mzuri na ratiba nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa safi.
Ndio.
Lakini nipende tu kusema kwamba mambo haya yote ili yaweze kuwa na impact, yaweze kuwa na mguso kwa jamii, inategemea pia na jamii inachukuliaje swala la usafi wa mazingira binafsi.
Mguso. Sawa.
Unakuta kwamba kwa mfano kwenye masoko tumeweka vifaa vya kutunza taka ambavyo tunasema ni temporal, ambavyo vinatumikaga kwa muda wa masaa yale 12, yani kwa siku, ambapo
Sawa. Kwa siku yani. Tena masaa ya mchana.
kila siku asubuhi au kunapotokea pia emergency, kuna magari ya kubeba taka ambayo yamewekwa katika kila kata au kila soko tuseme, ambao kila siku asubuhi lazima taka zile, gari linapita kila siku asubuhi.
Gari linapita.
Kwa unakuta sasa mtu mwingine maybe hana ule uelewa namna gani ya kuhakikisha kwamba mazingira yake ni masafi, anatunza zile taka na anakuja kukuta gari limeshaondoka. Hasa zile taka baada ya kuziweka sehemu husika, unakuta zile taka ndo zinakuwa zinazagaa. Lakini sambamba na hilo, unakuta kwamba kwenye kila soko au kila stand kunakuwa na hivyo vifaa vya kutunza taka, kwamba mtu amenunua, tuseme amenunua ndizi, amenunua biskuti, amenunua maji, ametumia na amebaki na ule uchafu ambao ameuzalisha.
Ndio.
Sasa tuna maeneo husika kwa ajili ya kuweka nini ule uchafu. Unakuta sasa mtu maybe sijui ni kujisahau au kuzoea au ni taratibu au ni ile sasa tunasema ni behavior ya mtu, kwamba tabia ya mtu husika, hulka ya mtu yeye kwamba akichukua kitu anakitupa. Na ndio maana lengo tuko hapa kwamba jamani, halmashauri ya jiji tumeweka miundombinu na tumeweka mikakati mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi katika maeneo tofauti tofauti. Basi na jamii ihakikishe inafuata ile mikakati ambayo imewekwa katika kuhakikisha kwamba haya mazingira katika haya maeneo tofauti tofauti yanakuwa salama. Kama kuna dustbin, basi iwe ni taratibu ya mtu binafsi, mteja ameenda sokoni, amenunua kitu fulani ambacho kimezalisha taka. Tumesema kuna taka malikuoza. Sisi kama halmashauri ya jiji pia tuna sehemu ambapo tunachukua ule malikuoza ile tunaenda kutengeneza bidhaa zingine kwa ajili ya chakula cha wanyama. Tofauti na hilo, zile dustbin basi zitumike ipasavyo. Kama kuna ratiba ya gari kupita kila asubuhi, wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye ni mteja, unazalisha takataka na unaona kuna dustbin, basi ile dustbin itumike ipasavyo. Na pindi unaposikia filimbi imepigwa eneo lako la biashara, toa zile takataka ziende kwenye gari ili eneo hili libaki kuwa salama. Wewe mfanyabiashara au mteja ambaye unapita sokoni, umechukua takataka, umechukua labda tuseme biskuti hiyo tuseme, umezalisha takataka, nenda tafuta dustbin ilipo. Usitupe tu uko kwenye gari. Tafuta dustbin ilipo, kama ni kwenye gari weka kule na usitupe tu ovyo. Yes.
Hiyo usitupe tu ovyo imekaa vizuri. Lakini mimi swali langu ni kwamba hivi Kilimanjaro waliwezaje? Kwa sababu kama kuna mkoa msafi kaskazini, nisiongelee hata Tanzania nzima, Moshi inaongoza.
Na mimi ndo. Yes. Moshi inaongoza.
Sasa kama Moshi inaongoza na sisi Arusha ni majirani, hatujawahi kuwaza labda au tulishaenda labda wakatupa namna ambavyo wao waliweza kufanya kuweka hiyo mikakati Na kuwafundisha wale watu wakajua.
Tukajifunza kupitia wao.
Guys, naamini Arusha kuna mchanganyiko wa watu, lakini hata Kilimanjaro nafikiri ni hivyo. Wenzetu wamefanikiwaje na sisi tunakwama wapi? Kwa sababu kuongea ukweli, Arusha, Moshi ni majiji yote ya kitalii, tena zaidi ya Arusha. Sasa kama zaidi ya Arusha, sisi maanake ilibidi tuwe wasafi zaidi na tuweze kumaintain usafi.
Yes.
Lakini sisi ndo tumekuwa na huo mkwamo wa hali ya juu. Masokoni tumeleta kwa sababu huku kumekithiri. Yaani masokoni kumekithiri. Na tukisema kumekithiri, sisi wenyewe tu ambao ni wakazi wa jiji la Arusha, kuna lile eneo lile, hizi gari hizi ukiwa unaingia pale Kilombero, huu upande wa huku unaotazamana na ili soko la kimataifa huku, huku upande wa juu.
Na hili soko la kimataifa, yes.
Sasa ule upande wa kule kuna ule mtaro pale, ukipita pale unakutana na nyanya zimetupwa kule, malikuoza nyingi kutokea sokoni zimetupwa kule.
Nyingi tu.
Hawa watu hakuna namna ambavyo mmeweka mikakati kwamba tukikukamata ni wewe, apigwe hela ambayo ikiwezekana anakosa mtaji. Sio lengo la kumnyima asifanye biashara, lakini atambue pia na usafi ni mzuri.
Sheria ziwe kali.
Kuna watu hawaendi sokoni kwa sababu ya yeye kufanya mazingira yawe machafu.
Yes, yes.
Hilo mnalionaje?
Asanteni sana. Nipende tu kusema ya kwamba usafi wa mazingira katika jiji la Arusha kwanza tumekuwa tukijitahidi sana. Lakini currently ni kama imetokea watu wamejisahau katika kutunza mazingira yetu kuwa masafi. Kama unavyozungumzia hilo eneo la Kilombero, eneo ambalo linatazamana na shoppers, I mean shoppers.
Yes.
Pale kunakuwa na wamama ambao wenyewe actually wamekuwa ni wasumbufu sana. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili tuweze kuambia jamii. Tumekaa hapa au tumekuja hapa, kila mmoja ambaye anasikia juu ya kwamba kuna sheria ambazo zinakuja sasa huko. Na sheria hizi zimekuwa zikiendelea kufanya kazi, lakini sasa tunaendelea kuzienforce zaidi katika jamii. Wewe ambaye utakutwa unachafua mazingira na ulishaelekezwa mara kadhaa na bado unaendelea, basi faini ziko wazi. Tuna sheria ndogo ndogo za halmashauri ya jiji, tuna sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009, lakini tuna sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, na hizi sheria zote zina penalty, zina fine.
Sawa.
Na hizi fine ziko kabisa kwenye vifungu. Kwa hiyo wewe ambao unakutwa ni mmoja wa kusababisha mazingira kuwa machafu na unaona ni kitu cha kawaida, umezoea, basi sisi hatutalifumbia macho. Ndio maana mganga mkuu wa jiji kwa kushirikiana na timu zote za usafi wa mazingira jiji na za usimamizi wa usafi wa mazingira zimeona kwamba hiki kitu ili kithiri, maana unaona kama kimeanza kuja kwa ajili ya kusababisha jiji letu lionekane lina hali mbaya ya usafi wa mazingira. Yes.
Mimi ningeomba kitu kimoja. Huku mijini, maeneo ya stendi, masokoni, nyie kama nyinyi hamchukui hatua kali. Ila mitaani huku tunakoishi wako very serious sana kwenye upande wa mazingira. Yaani ukilegalega kidogo hivi, umemwaga sijui nini, barua hiyo.
Umemwaga maji ya ugali. Unalo.
Barua hiyo.
Sasa imagine huku kwingine.
50,000. Barua huyo. Huku ni mitaani huku. Sawa ni sawa, watalii kuja huku ni ngumu sana. Lakini kwenye maeneo ya mjini kule, hebu chukueni hatua kali. Maana unakuta kabisa mtu anatupa kitu hadharani hivi, hana hofu yoyote na anajua kwamba ni makosa. Na wewe umetuambia hapa kuna dustbin maalum ambazo ni za kuweka taka, na gari inapita kila siku. Kila siku gari inapita. Sasa kitu ambacho nawaomba yani, hebu chukueni hatua kali. Kuna kama mna ulegevu fulani huku maeneo ya mjini, sijui kuna nini, eh? Kuna kitu gani hapa katikati kinafanya amchukue hatua kali hizi?
Hatua zinachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo katika hili, kwa sababu tumeona linataka kuwa ni kero kwa jamii, basi na sisi tumeandaa mipango mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatua hizi zinachukuliwa ipasavyo. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi ya kwamba jiji letu la Arusha litaendelea kuwa safi na litaendelea kuwa katika hali ya usafi wa mazingira ambao utakuwa ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya utalii.
Unaona, tumeongelea soko la Kilombero. Tuje soko kuu. Soko kuu baada ya hii sheli hapa kuna geti hapa la kuingilia.
Chocho zote tunazipata.
Kwenye hili geti tunaenda, tuko Arusha. Kwenye hili geti hapa kwa pale nje kunakuwa kama kuna ile wanaita nini, tela ama dustbin ambayo iko pale temporal.
Yes, yes.
Skip bucket.
Hiyo bucket ambayo yenyewe ni kubwa.
Bucket.
Ambayo ile inajazwa uchafu ile, alafu gari likija linachukua pale. Sasa sijui linabadilisha linaleta ile ambayo haina, linachukua ile lenye nayo, that I don't know. Lakini muda mwingi ukipita pale unakuta lile limejaa, limefurika, harufu pale ni hatari.
Au bibi unaweza kutusaidia hapo.
Okay. Ndo kama tunavyosema, unakuta asubuhi kila soko asubuhi ndo muda wa kuchukua taka. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wengi kwa wakati ule wa asubuhi gari limepita, wengi hawajafika au wengi hawajatoa taka. Sasa zikichukua zile wanakuja wanatoa zingine. Kwa hiyo unakuta pale panarundikana. Au unakuta mtu haweki kwenye lile skip bucket, anaweka kwa chini.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inaleta kama mkanganyiko.
Iko juu, lakini ile skip bucket iko juu.
Okay. Iko juu. Yeah, ndio.
Kuta mtu ni mrefu pale kama Devi. Mrefu pale kama
Imepanda kabisa.
anajikuta anaweka chini.
Lakini kunakuwa kuna mtu wa kuweka pale.
Ambaye unampa yeye ndo anaweka.
Yeah, Anaweka.
Okay.
Lakini sasa Yupo.
Muda wote yuko pale?
Kwa hiyo unakuta yeye akati ametoka, ameenda hata washroom, mtu tayari anakuwa anaweka pale chini. Ndio. Na gari likiwa linapita filimbi inakuwa inapigwa.
Inapigwa. Yeah.
Ili watu wote watoe ambao bado hawajatoa waeke uchafu pale. Kwa hiyo unakuta sasa uchafu unakuwa umerundikana, watu hawajafika kwa wakati kuweka zile taka.
Yaani niwaambieni kitu. Kwenye kila eneo, kwenye kila mazingira, kuna watu tu ambao huwa kuna namna fulani huwa wanataka kama vile kujitutumua fulani hivi ama kwenda kinyume na taratibu.
Wapo. Wapo. Kabisa, wapo.
Mimi nafikiri you guys inabidi muongeze nguvu zaidi kwenye kuenforce. Kwa sababu at the end of the day walioweza wamewezaje? Yaani hapo ndiko mahali ambako tunaweza tukakaa sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuwaambia nyie sasa viongozi mnaporudi kule halmashauri, tusaidieni. Kweli kabisa tusaidieni. Tuna uhakika huyu mtu nyumbani kwake hafanyi haya.
Sawa.
Kwa nini aje afanye maeneo ambayo watu wako wengi? Na ni vitu ambavyo ni muendelezo. Yaani unajua unaenda mwezi huu, unajitahidi basi hata kwa mwezi unajitahidi mara moja tu unaenda pale, lakini hali si rafiki. Kwa hiyo tunaomba halmashauri kama kuna hatua kali zinazoweza zikachukuliwa ili iwe fundisho, wengine waache. Kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba wote ni wachafu. Wako ambao wanataka kumaintain usafi. Lakini kwa nini mmoja au wawili au watatu waharibu kundi, waharibu eneo? Pale serious guys mnatuambia, na hata ile hiyo tel ambalo limewekwa pale nje, sio skip bucket, inasaidia. Lakini haiwezi kuwa inasaidia kama uchafu unabebwa alafu uchafu unawekwa.
Unawekwa.
Hamna tulichosaidia, harufu inaendelea kuwa pale pale. What the meaning of ile kitu kuwa pale? Kama iko pale ili uchafu usiwepo, basi uchafu usiwepo. Kama muda wa kutoa uchafu ni saa 3, watu watoe uchafu saa 3. Alafu lile kitu kama linabaki smart pale pawe smart. Hapa tumerudi soko kuu kwa sababu soko kuu liko katikati ya mji. Lazima pale pia pa maintain cleanliness. Sasa kama hata pale katikati ya mji tunashindwa, hawa watalii wanaokuja ambao ndo mkakati wa jiji sasa hivi, watalii watunzwe, wajisikie vizuri, waendelee kuwepo, tunaandaa na vitu vingine vingi kwa ajili ya wao kuwepo. Soko likiwa chafu inakuwaje? Na ni eneo ambalo wao wanakuja kila siku kwa ajili ya kula. Kwa hiyo mimi nafikiri nyie mtusaidie, wekeni hata kama ni sheria ngumu. Hata mwanzoni zituumize kidogo, lakini zitupe Arusha tunayoitaka, Arusha tutakayoipenda. Tukizunguka hata na sisi na watoto tukae vizuri, mtusaidie katika hilo. Lakini lingine, haya magari ya uchafu haya yanayobeba, hata huku mtaani pia kuna hiyo mirundukano ya uchafu. Unakuta kwenye kila mtaa kuna eneo ambalo watu wanaenda wanajaza uchafu pale. Wanaumimina, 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 unajishindilia unajaa. Alafu paa gari halijapita. Mbwa zitapita, watoto watapita.
Kama leo si ni Ijumaa, mtaani mimi hapa napoishi Nilipokuwa nakuja kazini huko, Wamesharundika pale.
Tayari. Washaweka. Imagine.
Yako pale, kwa hiyo wanasubiri gari sasa.
Hivi hizo skip bucket hatuwezi kuweka huko mitaani?
Naweza kulizungumzia hilo. Kwanza tunataka tuambie jamii ya kwamba utaratibu mzuri umewekwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka.
Sawa.
Tunachotaka kusema kwamba ni kuondoa hizo illegal dump. Illegal dumping site ambayo tumezitengeneza katika mitaa yetu. Hiki kitu tunaiomba jamii. Hebu tukae na taka zetu kwenye nyumba zetu kupitia zile dustbin ambazo tunazo. Maana kila mkandarasi kwenye kata au kwenye mtaa amepewa ratiba ya kupita kwenye huo mtaa. Kama wengine watapitiwa siku ya Ijumaa, wengine ni Jumamosi, wengine ni Jumapili, wengine ni Jumatatu, Jumanne, hivyo. Ratiba imewekwa.
Hivi wale wakandarasi Ni watendaji wa jiji au ni watu wamechukua tenda?
Wamechukua tenda. Kwa hiyo sasa jamii, kaya zetu, jamii, wafanyabiashara, kama ni taasisi, tunazalisha taka, tuna dustbin. Basi tusubirie hadi gari wakipiga filimbi, ndio tutoe takataka ili gari lizichukue.
Ndo tutoe. Ndo hao kuna hao wanaoenda kazini.
Na sio yani,
Devi huyu hapa, mimi niko hapa. Gari la uchafu linapita Ijumaa. Baba umetoa hujatoa?
Mimi sijatoa.
Naweza kumshauri Brother Dave ya kwamba
Yes.
kuna mtu pale nyumbani, hauishi peke yako, maybe yuko peke yake.
Yuko peke yake huyu. Huyu yuko peke yake.
Yaani unamaanisha
Kuna jirani.
Zaki anafurahi. Majirani.
Kuna jirani. Kwa kama kuna jirani ambayo atakuwepo wakati huo, unaweza ukaongea, jamani tuna ujirani mwema Tanzania, si ndio?
Yes.
Unaweza ukaenda kwa jirani kwamba jirani, leo gari la taka linapita. Takataka zangu ziko hapa getini kwa ndani.
Wana majibu, wewe na umekera kila siku.
Ndio. Utaona tu utaratibu wa namna ya kuweka, lakini pia wale wakandarasi ni watu waelewa.
Yes.
Unaweza ukachukua mawasiliano yao, ukaambia jamani, mimi naingia kazini lakini takataka zangu tuweke tu, yani tuwe na maelewano mazuri na hawa wakandarasi.
Ili tuwasiliane nao.
Tunachotaka kuzungumzia ni kitu kimoja, nachotaka tu kuzungumzia ni kitu kimoja katika hilo ya kwamba tunataka tuepushe ile hali ya kwamba leo gari linapita basi takataka zote tutaenda kuziweka kwa nje kwa Brother Devi, si ndio?
Nje kwa Devi.
Hicho kitu kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo tunataka jamii ijue ya kwamba ratiba ipo, basi hakikisha usitoe takataka zako kabla hujajua ratiba ni lini.
Zile takataka zikiwekwa pale, hata zikibebwa haziishagi. Yaani hapo ndo nachokaga kabisa. Zikija kuzolewa pale haziishi mpaka unasema hapana, hichi kitu hakifai.
Mimi nilikuwa na swali bibie. Utaratibu ukoje kwa hawa wafanyabiashara wa mijini huko kuhusu takataka masokoni na hata stendi kule? Wanalipa ushuru kila siku au utaratibu ukoje? Ulipaji wao?
Ulipaji wao ni inategemea na makubaliano ya mkandarasi. Kwa hiyo kama watalipa kila wiki, watalipa kwa ushuru wa ushuru wa kulipia taka.
Wataka kulipia taka.
Okay.
Tufanye masokoni.
Inategemeana na yeah.
Masokoni wanalipa kila siku?
Hapana, kila wiki.
Kila wiki.
Yeah.
Sawa, okay.
Mimi sasa swali langu lingine ambapo mkanganyiko umetokea sana kwenye majumbani huko. Unakuta labda nyumba ina watu 4 ama 6. Kila mtu anatakiwa kutozwa shilingi 2000, utaratibu uliowekwa. Unakutana na mtu ambaye ni bachelor, anakwambia mimi sizalishi uchafu, na hata nikizalisha ni kidogo. Sizalishi kama mtu mwenye watoto 6 8. Tunaelewana? Kwa hiyo common ground ya huyu mtu anaweza akasema basi mimi ni huyu anayetoa labda 2000, yeye ana familia, anazalisha uchafu mwingi. Mimi ambaye labda ni bachelor nakaa mwenyewe, kupika kwa wiki labda napika mara moja, basi nazalisha, sikatai sizalishi uchafu.
Kuna muda hata hapiki kabisa.
Lakini sikatai kwamba sizalishi uchafu, maana mtanileta kwamba oh, labda nakunywa hiki na kula hiki, nakubali. Basi mimi nichangie hata buku. Lakini unakuta msumari huko pale pale utatoa buku 2 na unakaziwa.
Yes.
Na wanaenda mbali zaidi, magari yale ya uchafu yakifika, watu wakiwa wanatoa uchafu, yule dada mkusanya hela yuko pale. Wewe huyu atoagi, unazuiwa na uchafu wako, unabaki pale. Utoagi nini? Hela.
Ushuru wa taka.
Kwa hiyo kinachotokea huyu sasa tunamtengenezea mazingira, akiwa anaenda kazini, anatafuta mahali kichakachaka kimekolea, anaurusha pale.
Kipindi cha mvua tu yale maji wanarusha kwenye maji.
Bado hatujaenda huko, hapa tunaongelea mvua bado.
Wengine taka wanazitupa kwenye maji huko.
Lakini ukiangalia changamoto yake imetokea wapi? Hakukuwa na maelewano huku. Ukiangalia ni kweli mwenye watoto 8 na mtu mmoja, uzalishaji wao wa taka ni tofauti. Mtu mwenye familia kubwa wako 10, 15 sio sawa na mtu mmoja au wawili. Kwa hiyo hapo kwa nini hii huwa hawa wakandarasi sasa nyinyi kwa sababu ni mabosi zao, mkatusaidie, mtengeneze utaratibu.
Tuangalieni huko.
Kama mtu yuko peke yake, ni mdada, ni mkaka, hajaoa, hajaolewa, hazalishi taka, ni kweli. Yaani ukiangalia hoja yake ni kweli na make sense. Basi kuwe na punguzo pale, asikaziwe sana 2000 2000, atoe hata 1000.
Wana kauli yao kwamba hakuna mtu ambaye azalishi taka.
Exactly.
Tunakubali. Lakini sio sawa, uwiano huo hujakaa sawa kwamba mimi nazalisha kama mwenye watoto 8, tusaidie hapo.
Nipende kusema ya kwamba ni sawa Lakini nirudi pale kwa Brother Dave kwamba hakuna mtu ambaye hazalishi taka.
Sawa.
Kwa hiyo na halmashauri ya jiji maana wanapita na zile POS, si ndio? POS machine zile kwa ajili ya kukusanya hizo ushuru, si ndio? Na unapewa receipt yako.
Ndio.
Kwa hiyo katika kaya zile POS machine zimesetiwa kwamba kwa kila taasisi kuna amount ambao wameweka pale.
Wameweka.
Kwa hiyo katika kaya, na tunajua kaya ni nini, si ndio? Ndio kama wewe ni bacha lakini ndio kaya yako hiyo, si ndio?
Yes.
Yes, sio nyumba. Nyumba ni ile mmepanga watu wote mpo saba. Lakini kaya yako ni wewe sasa ambaye unapika unakula pale, si ndio? Kwa hiyo katika kila kaya ndio huo utaratibu umewekwa kwamba kila kaya itachangia kiasi fulani. Kwa hiyo wewe haijalishi unazalisha, uzalishi, ila sisi tunachoamini kwamba kila mmoja lazima azalishe nini?
Au uzalishi.
Taka. Kwa hiyo kama wewe ni huruka yako sasa kwamba unataka ukwepe kwamba huzalishi, sisi hilo hatujui. Sisi tunachojua kila kaya lazima izalishe taka na amount iko strictly kwamba ni shilingi kama ni 2000 ni 2000, si ndio?
2,000.
Kwa wewe hakikisha unatupa ushirikiano na tunawapa ushirikiano hawa mawakala ambao wanatusaidia katika kukusanya hizi nini taka. Kwa hiyo tuwape ushirikiano kwa ni shilingi tu 2000, toa hiyo 2000 kwa mwezi. Nini kwa mwezi, si ndio mtaa? Ni kwa mwezi 2000, toa hiyo 2000 yako, hakikisha takataka zako zimekusanywa. Lakini sio tena kuwa na usumbufu. Huo usumbufu tukiweka sasa kwamba mwingine amesema mimi sizalishi, mwingine mimi niko mwenyewe, mwingine mimi huwa nasafiri sana, huwa siwezi.
Hizo zipo. Zipo sana.
Kwa hiyo sisi tunachotaka ukikutwa pale kwamba risiti yako, na tunakuwa na utaratibu huwa tunapita kujiridhisha kwamba hebu tuambie, tupe risiti za kipindi cha miezi mitatu iliyopita za ukusanyaji wako za ukusanyaji wako wa taka. Tunataka tukute zile risiti unazitunza ili tuweze kuhakikisha kwamba na wewe unachangia katika kuhakikisha kwamba jiji letu la Arusha linakuwa katika hali ya usafi.
Sasa kuna utaratibu upi? Unajua kuna mtu unakuja kumuomba hela ya taka ile 2000 asubuhi. Ameamka na hiyo hiyo 2000. Hapo inapigiwa saro mahesabu, inapigiwa na dagaa za 500 zile na nyanya za 200. 2000 ndo ameamka nayo. Mtu ataka na anakuja sasa pale.
Hakuelewi.
Sasa
Hakuelewi.
Anakukazia mpaka kinaeleweka.
Sasa itakuwaje ile 2000 nitoe au niji?
Yani Brother Dave iko hivi na ndio maana ikawekwa 2000 kwa mwezi.
Ndio hiyo imeangukia huo mwezi nina 2000 nimeamka nayo.
Na wewe kama au mkuu wa kaya, hakikisha kwamba unatenga 2000 kwa mwezi kwa ajili ya taka.
Mimi majibu yako bana.
Haikuwa feki.
Kama vile unapotenga, kama umepanga, unapotenga nini?
Rent.
Res.
Hela umeme, hela maji, weka na uchafu 2000.
Hivyo kwamba kifurushi cha
Majibu yako hayana faraja.
Devi, twende pia tuwape nafasi wasikilizaji na wao wameweza kutuma jumbe zao na muda nao unakimbia kweli. Anasema Shalom, Arusha ina magari mengi ya taka lakini sijui wanabebeaga nini. Wapo vizuri kukusanya pesa za taka lakini magari ya kubeba taka hayapiti, haswa huku dampo jamani, wanakera. Wanakusanya tu pesa lakini magari hayapiti. Pesa hizo wanapeleka wapi? Wataalam.
Dampo huko.
Au kwa sababu na kwenyewe ni dampo basi. Tafadhali mtaalam.
Nipende tu kusema ya kwamba sijui kama ni changamoto hiyo iko huko, lakini ninachoamini ya kwamba wakandarasi wapo na wakandarasi wana magari, na paka uwe upate hiyo tenda ya kuwa mkandarasi, basi ujue una magari, umehakikisha kwamba una magari ambayo wanafanya kazi kwa ajili ya kukusanya taka. Katika kama ni kata uliomba ina mitaa labda 7. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba magari yako kweli yanaweza kumudu kukusanya taka katika lile eneo. Lakini pia una wafagizi wa kufagia maeneo ya jumuiya kama ni mitaro ya barabara au na maeneo mengine elekezi kwa ajili ya mkandarasi kuhakikisha yako safi. Kwa hiyo kama ni ratiba ya usafi, basi tunajua kwamba leo Jumatatu tutakuwa mtaa labda wa Engo Sheraton, si ndio? Tunahakikisha kwamba ule mtaa watu wote taka zao zote zimefanyaje, zimechukuliwa.
Hivi ikitokea mkandarasi sasa yeye anazingua, nyie mnajuaje?
Tunajua
Na huwa mnafanyia kazi?
Hapo hapo kwanza mkandarasi wanashindania hiyo tenda. Kunakuwa kuna ushindani ili uweze
Tunaenda mimi na wewe pale tunaomba tenda. Mimi napewa wewe upewi. Magari.
Okay.
Vigezo na masharti kuthibitishwa.
Kuna vigezo vingi kwa ajili ya
Kwenye laini ya simu tuko na mtu hapa, tafadhali tumsikilize. Habari za asubuhi.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Tunasema na nani kutokea wapi? Karibu.
Unaongea na Eugene natokea Engo Sheraton, na nasikia huyu bwana ametaja Engo Sheraton vizuri sana.
Kwa kweli alikuwa rohoni. Karibu brother.
Rohoni ya ndio simu inaendelea kuita. Sasa mimi wanafanya kazi vizuri, niwapongeze na niwapongeze zaidi kwa sababu juzi tulisemezana, leo wataalamu wa afya wamefika hapo na hawa ndo wanahusika kabisa kuwaambia sasa yale tuliokuwa tunafikiria kuwaambia.
Sawa. Sawa.
Mimi ombi langu moja tu, magari tunapishana nayo barabarani, tunayaona yamebeba taka na wanafanya usafi, lakini kuna wakati wanapobeba kuna baadhi yanabaki pale, wale wafagizi. Sasa gari linaondoka, hawana maelewano kati ya yule mfagizi na dereva anayeondoa ile gari pale. Unakuta yule anafagia ili akitegemea kwamba gari labda linageuka ili amalizie hii iliyobaki, gari liondoke. Dereva ameshaondoa gari, yule mfagizi amekifanya video, labda anaenda kituo fulani, arudi, taka zinabaki. Kwa hiyo zikibaki zile kidogo, sasa yule ambaye alichelewa anapokuja anakuta zile kidogo, anajua gari halijapita, anaongeza hivi.
Anaongezea.
Kwa hiyo anafika, unashangaa siku ya kutoa taka, lakini saa 4 taka tena zimejaa, ni kama vile gari halijapita. Sasa hawa watu wawe na mawasiliano mazuri, dereva na wao wanaofagia, lakini hii yake gari limeondoka lina mzigo, mzigo ule hawajafunika, tunaomba wao waweke turubai, halijafunika. Anapofika mahali labda barabara ina mabampu hivi ina shimo, anapofika pale inapofika lile shimo, labda bahati mbaya dereva hajaona au karuka lile bampi bahati mbaya na nini, zile taka zinashuka chini baadhi. Sasa inaposhuka pale, ukiwasemesha sasa kwamba jamani, simameni, mmedondosha, inavyobaki hapa sio sehemu salama, kama wale watu wana majibu rafiki yangu, kama huko rohoni unaweza ukanyanyua hata jiwe, lakini tunaomba basi, hebu ustaarabu tu. Tumetoa elekezo bwana, imedondosha, hebu tusikilize, ni sehemu ya afya mimi na wewe na mtu mwingine.
Yeah. Ni kweli.
Asante sana.
Brother Eugene, ubarikiwe.
Amen, amen.
Sawa kabisa, huyo ni Eugene kutokea Engo Sheraton. Na kwenye laini ya simu hapa naona niko na mwingine. Habari za asubuhi, tunasema na nani kutokea wapi?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunaongea na nani kutokea wapi?
Ni Agrippina Lawrence kutoka Olorien.
Karibu.
Yaani leo mmenigusa mimi kama mimi. Ukweli taka imekuwa ni kero, kero, kero kweli.
Sawa.
Wachafuzi wa mazingira ni sisi wa Tanzania au Wanaarusha kwa ujumla. Ukweli ni kwamba leo sehemu kubwa mliogusia ni kwenye madampo au kwenye madasbin hayo, lakini kuna kero ambayo bado iko barabarani. Yaani sisi hatujaweza kabisa kucontrol hali zetu za usafi kama Wanaarusha. Kwamba mtu anakula kitu, amekula ndizi, yuko kwenye gari anarushia taka chini. Humo kwenye gari ana mfuko ambao amebeba vitu, ana uwezo wa kuweka lile ganda lake pale na akafika nyumbani kwake akaliweka kwenye dustbin yake ya nyumbani. Lakini haoni kama ile ni uchafu, anaweka, anarushia chini kwamba yeye ameshamaliza kula, anarushia mtu wa chini, na mwingine hata wengine ni vipofu barabarani hawaoni.
Yeah.
Anakanyaga lile ganda, anateleza, anaanguka. Umesababisha na kuumia kwa mtu au yani mtu kusababishia jeraha wewe ambaye hata ulikuwa uhusiki na kile alichofanya yeye. Kweli kwanza Mungu atusamehe kwa sababu tunafanya vitu ambavyo ni uchafu, hata Biblia hairuhusu uchafu.
Tunashukuru sana kwa mchango wako. David, time yetu imeenda, jumbe ninazo nyingi kwelikweli.
Yes.
Naomba nisome mbili tu kwa kuhitimisha. Anasema shalom dada zaki, ukweli ni kwamba usafi wa mazingira ni wajibu wa kila mtu. Mimi naona hapo watu wakaidi wadhibitiwe, hatuwezi tunaugua na kipindupindu. Na kingine dada zaki, ujue uchafu ni asili ya mtu. Hakika mtu mchafu ni mchafu tu. Labda anasema
Na ukimwambia akaoge anakuwa mkali.
Labda kwa mkono wa sheria watabadilika. Mimi namshangaa sana paka. Unajua paka ni mstaarabu sana. Huwezi ona haja yake, anafikia. Sasa twende kwa binadamu mwenye akili, anajisaidia tu, wala hata ajali, hata paka anatushinda. Anaitwa Lina. Alafu anasema dada zake, mimi wa kipindi cha masika natamanigi nitembee angani, nisikanyage chini kabisa, kwa sababu utakutana na mazingira machafu afu kanyage na ule ubichi ubichi. Kwa kweli sawa. Jumbe ni nyingi kweli. Anasema shalom. Anasema shalom, mimi naomba kujua vizuri, hela za taka zinatolewa chumba kwa chumba au kila geti 2000? Hii ndo tunamaliza nayo, maana ziko nyingi.
Chumba kwa chumba au geti au nyumba.
au geti au nyumba
Tunazungumzia kaya.
Kaya unamaanisha mtu na familia yake.
Yes.
Sasa wapangaji?
Maana kuna nyumba hapo mtaani kuna wapangaji 34.
Yaani ninapozungumzia kaya,
Sasa mkichukua chumba kwa chumba.
Yes.
Parefu.
Ndio maana ya kaya.
Ndio maana ya kaya.
Yes.
Chumba ni kaya.
Yaani tukizungumzia nyumba, yani wale wapangaji. Ile pale tunasema ni nyumba labda ya mzee John. Lakini mle ndani kuna wapangaji ambao ndio kaya. Tunapozungumzia kaya ni wale wanaopika chakula na kula kwa pamoja.
Ndio kaya.
Yes.
Kwa kweli. Kwa hiyo kama ni 34 itatoka hapo 60 na ngapi?
Kwa 2000 2000 hapo pia watu 34.
Ina sio 60, inafika 70. Bwana, sisi tunawashukuru.
Yes,
Asanteni kwa kuweza kufika. Lakini kiumuhimu tunaomba sheria
Ningependa
zitendewe kazi. Watu wanaovunja sheria uwajibikaji uwepo.
Sawa.
Kwa kuhitimisha, karibu.
Asante. Niwashukuru wasikilizaji, niwashukuru pia watangazaji wetu, uongozi wa Zion Impact Radio. Asanteni sana, lakini niwashukuru pia wasikilizaji, Brother Yuzi nimemsikia kutoka Engo Sheraton na wengine kutoka Ororien na wengine pia ambao wametuma jumbe zao. Tuko hapa tu kuendelea kuwasihi na kuendelea kusisitiza kwamba halmashauri ya jiji tumeweka mpango mkakati mzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anatunza mazingira yake vizuri. Lakini pia nipende kusema ya kwamba kuna hawa ambao ni mamalishe au babalishe ambao wanahusika na kutoa vyakula nyumbani, hawana maji ya kunawa, hawana sehemu za kuweka uchafu, pia nao tunadili nao. Kwa sheria zitafata mkondo wake, lakini pia watu wa mabasi wanaotupa taka ovyo, sheria itafata mkondo wake. Nipende tu kuwasihi, jukumu la kutunza mazingira ni letu wote wa Tanzania, letu wote wana Arusha. Basi tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa safi ili jiji letu lizidi kuwa na katika hali ya usafi, hata watalii wanapofika waweze kujivunia kuwa katika jiji la utalii ambalo liko katika hali ya usafi. Asante.
Wapunguze barua. Hizi barua kwa mtendaji, barua. Aha, bibia.
Asante, ningependa pia kuongezea Jumamosi ya tarehe 27 ni Jumamosi ya usafi kitaifa. Tunaomba watu wote washiriki, maana usafi ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo taasisi, biashara, wafanyabiashara, kila mahali na mwananchi mmoja mmoja ajitokeze katika kufanya usafi kwenye eneo lake na mbele ya biashara yake. Kwa sababu kwenye sheria ya halmashauri 2018 inasema mfanyabiashara yoyote anatakiwa afanye usafi mita 5 mbele ya biashara, kuzunguka biashara yake. Hiyo kama mjini ni hadi katikati ya barabara. Kwa anatakiwa awe responsible katika kufanya usafi huo.
Time yetu imeisha.
Asante.
Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Zaki Simbaya.
Amina.
David Chivaviro.
Kwa kweli tumeiba dakika 2 hapa, na kipindi kinachofuata ni kipindi cha mtumishi wa Mungu Pasco Thomas. Endelea kusalia hapo hapo Open Heaven, hatuna la ziada. Bye bye.